Yes, mabibi na mabwana, popote pale mlipo, I hope mko poa, mna enjoy life na mambo yenu yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana, ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua eh. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town. You make sure that you are number one, number two, number three and the last one anakuwa ni mtu mwingine. Tumeona Dudubaya, Konki, oil chafu, master mamba mwenyewe anajiita Putin Russia, ana majina mengi sana sasa hivi anajiita tangu amekuwa akiwa na safari ya kuelekea India, nimekuwa nikiwapa updates, nimekuwa nikiwapa taarifa mbalimbali, na leo tayari tunavyoona hivyo pembeni katika picha yetu hapo pembeni, huyo ni Dudubaya Konki oil chafu akiwa tayari amekwisha fanyiwa upasuaji. Nitakuwekea ka video kidogo hapo mbele umsikie namna ambavyo anaongea ama kuzungumza mara baada ya kufanyiwa upasuaji. Utasikia kabisa hata ile ongea yake ni ongea ambayo inakuonyesha wazi ni mtu ambaye amefanyiwa upasuaji. Tunajua namna ambavyo mtu anapokuwa mara baada ya kufanyiwa upasuaji hawezi kuongea kwa energy kubwa kwa sababu ya kutonesha eneo lile ambalo anakuwa amefanyiwa upasuaji. Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa. Binadamu sisi tunapambana na maisha, lakini mwisho wa siku afya na uzima ni vitu vya msingi sana. Sisi sote kwa pamoja, wadau, mashabiki, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumjalia afya njema Dudubaya Oil Konki chafu na hatimaye ameweza kufanyiwa upasuaji salama salimini na ameweza kumaliza upasuaji salama salimini, na mpaka sasa kama tunavyoona hapo pembeni ya skrini ni kwamba hali ya Dudubaya inaendelea vizuri na anaendelea na mambo yake kama kawaida. Sasa mimi nataka nikuachie kipande kidogo umsikilize namna ambavyo Dudubaya anazungumza, alafu turudi hapa kwa pamoja, mimi na wewe tujadiliane, tudadavue kwa mapana na marefu. Dudubaya Konki Oil chafu mamba huyo hapa.
Ya Mamba Dudubaya Oil Chafu Konki Tatu Master, niko VIP treatment. Hii ni room ya peke yangu, ni VIP, na watu ambao wamenipokea hapa kama maagent ni Health Voyage Global, ndio watu waaminifu wanaopokea watu wengi hapa India, wanakupeleka hospitali sahihi, maandalizi yote yanakuwa sahihi. So thanks Health Voyage Global for your treatment, for your hospitality. You good, you good, you are trusted people. One love. This is India. Mambas 24 will live your life. Ya na huduma ya hapa hospitali ya BLK Max ni hospitali kubwa sana hapa India, ina huduma nzuri. Mfano tu leo nimeanza kuweza kutembea kwenda washroom mwenyewe, kuna vitu yani natembea sasa hivi mwenyewe, kwa hiyo ni mwendo wa mazoezi muda wote nijisikia kutembea. Na Mr. J ndio mkurugenzi wa Health Voyage Club, kwa hiyo wanamtreat vizuri sana. Kwa hiyo Watanzania West Africa, ukitaka kuja India upate hospitali nzuri, huduma nzuri, wewe wacheki Health Voyage Global, ni trusted people. Kama Mambas 24 tunaamini, we live in our life, man. Yeah.
Guys, I hope wote tumemsikia Dudubaya namna ambavyo anazungumza. Kwanza amemshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimekuwa nikimfuatilia Dudubaya ni Muislamu, ni Mkristo kumradhi. Dudubaya ni Mkristo, lakini mara zote amekuwa akimtaja Mtume Muhammad, mara zote amekuwa akimtaja Yesu, mara zote Dudubaya Konki oil chafu amekuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo jema sana, namna ambavyo Dudubaya anaonyesha ukarimu na uungwana kwa wote Waislamu pamoja na Wakristo bila kujali dini yake ni dini gani. Na hivi ndivyo ambavyo binadamu tunapaswa kuishi duniani. Tunapaswa kuishi kwa upendo, na pia tunapaswa kuishi kwa kujua kwamba ukiwa ni Mkristo basi ujue Muislamu ni ndugu yako, na ukiwa ni Muislamu basi wewe Muislamu unapaswa kujua Mkristo ni ndugu yako, tusibaguane. Au ukiwa mwenzako ni mpagani, ishi naye katika hali yake ya upagani, hatupaswi kubaguana. Hivyo ndivyo ambavyo binafsi kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwa Dudubaya Oil Konki Chafu, na tumeona afya yake inaendelea vizuri, na hiyo ndiyo dua njema. Kuna baadhi ya watu ambao binafsi niliposti ile posti yangu Instagram ikionyesha Dudubaya baada ya kufika India. Kuna watu nimewaona kiukweli wamecomment maneno ambayo hayajanipendeza na sikufurahi, na unaona kabisa hawa watu ni watu ambao hawana ubinadamu. Dudubaya of course alikosea mara baada ya kuwa anamsema Mkubwa Fella kwamba asinyanyuke kitandani, afia hapo na nini, lakini haimaanishi Dudubaya yeye kukosea basi na wewe unapaswa kukosea. No, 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 no. Mwenzako anapokosea wewe upaswi kukosea, wewe unapaswa kunyoka. Kuna watu wamemwombea dua baya Dudubaya wakihitaji kwamba naye asinyanyuke kitandani na nini na vitu kama hivyo. Sisi binadamu hatuko hivyo, na Mwenyezi Mungu hajatuagiza hivyo tuchukiane kwa kiasi hicho. Haijalishi yeye ale Dudubaya amefanya nini, hutaki kuangalia huyu mtu amefanya nini. Saa hizi ni kuokoa afya ya mtu kwanza, ndio kitu ambacho ni cha msingi sana. So mimi rai yangu na ombi yangu ni kwa Watanzania, wana East Africa, dunia nzima kwa ujumla, ni kwamba bila kujali itikadi ya dini, bila kujali vyama, bila kujali kitu chochote, mwenzako anapopatwa na matatizo ama maradhi ama changamoto, basi wewe kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unamwombea dua njema. Lakini pia mbali na kumwombea dua njema, unamwombea mwenzio mema na usimwombee mabaya. Lakini mwenzako anapokuwa na changamoto alafu wewe unajiingiza na kujikita katika kumwombea dua baya, hii inakuwa si picha nzuri. Mimi naitwa MR.PIMBI, mzee wa busara, mzee wa fact. Unaweza ukawa una maoni, unaweza ukawa una fikra, unaweza ukawa na mtazamo kwenye comment section hapo, shuka chini niambie binafsi wewe mtazamo wako ni upi. Lakini pia tumuombee dua Dudubaya. Tunajua tayari ameshafanyiwa upasuaji, lakini kuna procedure ama process ama hatua ambazo zinafuata mara baada ya kufanyiwa upasuaji. Kwa tumwombee dua Dudubaya, hatua hizo ziende salama na hatimaye apone na atengamae, arudi katika afya yake ili aweze kukimbizana na harakati ambazo zinamwezesha yeye kupata riziki ama mkate kwa kila siku na mambo yake yaweze kwenda sawa bin sawia. Mimi nikutakia siku njema.
Ya Mamba Dudubaya Oil Chafu Konk Tatu Master